Anategea lile kofi. Liko taa, yeye ndio kwanza kunyamaza. Sasa kama unategemea litakuwa taa umsikilize, umpati mo mtoto wa mjini, umpati mtoto wa mjini. Basi ibada pia mtoto wa mjini ibada. Ibada wa kusomea ibada. Muda tunao wa kusoma ibada, sio maskhara. Sasa hapo hujaangalia kuoga, hujaangalia kutawadha, kwamba akiacha luma kipande kidogo kwenye kiungo chake udhu wote umeharibika huyu mtu. Na pia akitawadha, wa alla yakuna ala aludhi ma yughayyiru alma, kisiwepo katika kiungo kitu ambacho kinabadilisha maji. Wa alla yakuna ala aludhi ma yamnauhu usul alma ila albashara, na kutokuwepo katika kiungo kitu ambacho kinazuia maji kufika ndani ya ugozi. Ndio sharti. Huyu anatawadha vile anavyotawadha tu, utamuona akiosha hivi, akiosha hivi, akiosha hivi, hana ule umakini kuona huu mkono wangu umekamilika, hana umakini huo. Kwanza hapo atawadha, atakapo habari ya mpira wa jana au habari ya sera za chama cha jana kimesema nini, hayuko makini. Aenda kuswali akiwa hana udhu huyu mtu. Hapo hujaanza kumchunguza mtu huyu wakati kuna kitu kasahau, swala imekorofisha, kuna kitu kasahau, mtihani, kwa sababu hakusoma, hakuelekezwa. Wenyewe watu wa swala wanasema huyu mtu aliyesahau kasahau nini, kakumbuka wakati gani? Kasahau nini, kakumbuka wakati gani? Huyu mtu kasahau sunna hayati. Ukiondoa tashahudi ya kwanza, ukiondoa kunuti, aba kasahau sunna hayati. Kama umesahau basi umekosa fadhila, basi acha. Usiende kuacha nguzo ukaiendea sunna hayati. Kasahau sunna abaadhi, kasahau sunna abaadhi, kaisahau wakati gani? Kasahau, kaikumbuka wakati gani? Ilikuwa akai tahiyatu ya kwanza ambao ni sunna tahiyatu ya kwanza, lakini sunna gani? Sunna abaadhi. Kaisahau wakati gani? Kaisahau, kaikumbuka wakati ananyanyuka, kakumbuka Allah, anafika hapa katikati anakumbuka tahiyatu ya kwanza mimi sikuleta. Je, hapa alipo kati ya juu na kati ya chini, karibu ni wapi? Karibu ni chini, hapo arudi kachukua sunna kama karibu ni hapo. Lakini kama umenyanyuka karibu ikawa ni juu, usirudi chini, kwa sababu ukirudi chini unakwenda kwenye sunna, unaacha nguzo, tayari umeikaribia nguzo. Kwa kuwa maamuma hawakusoma swala, imamu naye anaogopa asitaka nyuma posho na wale viongozi wa msikiti. Imamu wakati kasimama mpaka hapa, subhanallah. Maana kuna watu hawakumbushi, wanalazimisha. Katika swala kuna kukumbusha, hakuna kulazimisha. Unakumbuka subhanallah ili akumbuke kama amesahau kitu hivi labda. Iko tofauti kati ya kukumbusha na kulazimisha. Sisi mama wetu hawatukumbushi, hawatulazimisha. Ni kama anakuambia we rudi, ila tu hana kile Kiarabu cha kusemea rudi. Subhanallah, subhanallah, mwingine tu huko nyuma subhanallah. Shangaa, subhanallah ya nini ya Rabbi? Mwisho hata yule imamu anachanganyikiwa, mimi nimefanya nini? Huko umechanguka. Kuna nini huko juu? Kuna nini? Anachanganyikiwa, hajui afanye nini. Mwisho imamu anarudi chini. Oh. Akirudi chini swala yake ni batili kwa sababu ameacha nguzo. Kiamu ni nguzo. Tahiyatu ya kwanza ni sunna. Na yeye hapa keshavuka eneo la juu, alitakiwa aendelee na nguzo. Akirudi chini maana yake kaacha nguzo, kaenda kwenye sunna, swala ni batili. Waliomsaidia kuharibu swala ni maamuma. Lakini na yeye imamu hajui swala. Angekuwa anajua swala angewaachia apige subhanallah mpaka achoke. Yeye aendelea tu kama kawaida. Lakini imamu kwa kuwa na yeye pia siku hizi kwanza uimamu ni ajira. Uimamu sasa hivi ni ajira, na ukitaka uimamu soma kuwa na sauti, soma kama Sudesi. Bismillahirrahmanirrahim. Uimamu huo ushapata. Uimamu sio elimu. Uimamu sauti nzuri. Sikia mimi bwana nenda swali msikiti fulani bwana. Kuna imamu na sauti nzuri. Mtego.
Yajuzu kumfuata kila ambaye inaswihi swala yake. Ndio sheria inavyosema. Sio maana yake ile sauti nzuri ile ni malengo madogo. Sauti nzuri ni malengo yapo, lakini madogo sana kuliko malengo ya swala kuswihi, ndio malengo makubwa. Sasa huyu kaacha sunna abaadh, kasimama. Haya, kaacha nguzo. Kaacha nguzo. Nguzo yote kaiacha. Kaacha alhamdu ambayo ni nguzo. Kaacha rukui ambayo ni nguzo. Kaacha itidali ambayo ni nguzo. Yote ile kaiacha katika nguzo. Kakumbuka anafanya nini? Sheria inamuuliza, umekumbuka wakati gani? Yaani mimi nimesimama swala ya alasiri, mambo ya mawazo, umesimama wamsikie imamu Allahu akbar rukui, na wewe umesimama alhamdu hukuleta, ukarukui. Samia Allah akumbuka mpaka wasujudu wakumbuka, mimi leo nilinyamaza alhamdu mimi sikuleta. Tayari ushajua kwamba wewe huna raka nzima wewe, kwa sababu wewe ni maamuma. Tukadiria uko peke yako, uko peke yako unaswali, warukui, waitadili, wasujudu, wakumbuka mi kama alhamdu sikuleta, sikuleta. Unanyanyuka kimya kimya mpaka juu unasoma alhamdu, kwa sababu umeacha nguzo. Alhamdu ni nguzo, yaitwa nguzo ya maneno. Huyu kaacha nguzo wakati gani? Wakati ambapo ameikumbuka hajaleta nguzo mfano wa ile. Wakati alipoikumbuka hajaleta nguzo mfano wa ile, sheria yamwambia rudi kaifanye hiyo nguzo. Kasimama, aliposimama kasahau kusoma alhamdu, mawazo. Siku na kawaida usimama katika swala, ikawa upo katika swala lakini upo katika matatizo mengine, matatizo kadhaa wa kadhaa, na wakati wa swala ndio yanakuja yale matatizo. Saa hizo mtu atakaenda msikitini, unaambiwa baba unakimbia, lakini luku huku itakata luku, luku luku luku, unakimbia msikitini. Ukifika pale luku inakuja, mtu wa kumkopa, yule mtu ambaye anatakiwa umkope, una ile mipango ya kumkopa inakuja huko ndani ya swala. Kama nikitoka hapa nitamwambia hivi, nitamwambia changanya luku ile ya juzi na luku ile na luku ile, changanya ziwe tatu, alafu talipa zote kwa mpigo. Ule mpango unapangwa upo ndani ya swala. Alhamdulillah, shaondoka. Karukui, kaitadili, kakumbuka alhamdu sikuleta, anaambiwa soma alhamdu. Kisha fama ata ba'da almatruki laghun liwuquihi fi ghairi mahali, kila kilichokuja baada ya kile kilichoachwa kimepuuzwa, ni upuuzi, kwa sababu kimekaa mahala ambapo sio pake. Yeye alirukui, aliitadili, alisujudu. Alhamdu sikuleta, anasimama mpaka juu, anasoma alhamdu, halafu anarudia upya kurukui, anarudia ipo upya kuitadili, anarudia upya kusujudu. Zile za mwanzo zimefutwa kwa sababu zimekuwa.